Ujambo mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, nikukaribishe katika taarifa mbalimbali zinazohusu watu wenye mahitaji maalum. Jina langu Abdara Bakari. Wadau kutoka jiji la Dodoma wakutana kujadili namna kuboresha huduma stahiki kwa watoto wenye ulemavu. Kikao hicho kilichoitishwa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma kimewashirikisha wadau kutoka taasisi mbalimbali kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili watoto wenye ulemavu katika swala zima la elimu na kuangalia namna kuzitatua changamoto hizo. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma Isa Omar Kambi amesema serikali katika kuhakikisha inaleta maendeleo ni lazima kuwashirikisha wadau ili kufikia malengo yake.
Na kwa kweli mahitaji ni makubwa, gharama ni kubwa. Tumezigawanya katika kategoria. Yako mahitaji ya vifaa, yako mahitaji ya mabweni na miundombinu mbalimbali, lakini yako mahitaji ya kuwajengea uwezo walimu.
Ili kutimiza malengo hayo, halmashauri ya jiji imebainisha gharama zinazohitajika mpaka kukamilika kwake, na hapa afisa Kambi anaelezea.
Ikumbuke kwamba watoto hawa nao wana haki sawa na watoto wengine katika nyanja hii ya elimu. Wao pia wanastahili kupata elimu sawa sawa na watoto wengine. Sasa ili kupata elimu inayowastahili, sisi tumeanza, lakini tunaomba wadau pia mtuchangie nguvu zenu tuweze kuenda kwa pamoja. Tulikuwa tunapitia mahitaji ambayo mtagawiwa muda sio mrefu hapo. Takriban bilioni 1,548,697 zinatakiwa katika kukamilisha jambo letu hili.
Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Dodoma siku ya Ijumaa mnamo tarehe 18 kimeleta hamasa kubwa kwa wadau waliohudhuria, na hapa walikuwa na maoni yao.
Kwa hiyo nilikuwa natazama ni kwa namna gani hata haya mafunzo mtakayokuja kufanya mnaweza kutushirikisha, kwa sababu sisi ni wataalamu pia tunaweza kutoa mafunzo pia au upande mwingine akifanyika. Mimi binafsi nime specialize kwenye hearing impairment, ni mtaalamu, naweza kutoa mafunzo pia kwa hao walimu ambao hawana hiyo elimu. Lakini pia tumegawa vitabu ambavyo viko kwenye format rafiki, kwa mfano shule ya Buigiri tumefikia, na vifaa saidizi tumetoa vingi vya kuwasaidia watoto kujifunza.
Kwa majina naitwa James Komba na natokea shirika la BRAC Maendeleo Tanzania. Kwa upande wangu mimi siku hii ya leo nimeichukulia vizuri na nimefurahishwa na uwepo wangu hapa kwa sababu kuna kitu kipya nimejifunza. Kwa mradi ambao sisi kama BRAC Maendeleo tunaufanya hapa Dodoma, hasa katika halmashauri za wilaya, ni kwamba tunatoa elimu ya uchechemuzi, elimu ya kuchangamsha watoto ambao wapo na miaka 3. Kwa hiyo wanakaa kituoni kwa muda wa miaka 2, alafu wakifikisha miaka 5 wanaenda kujiunga na shule ile ya awali. Kwa hiyo katika vituo vyetu vinavyofanya kazi, vituo 11, tuna watoto 7 ambao wana mahitaji maalum. Na kwa kuhudumia watoto hawa ambao wana mahitaji maalum kuna gharama ambazo zinakuwa extra ukilinganisha na zile gharama za wale watoto wengine ambao hawana yale mahitaji maalum. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa ndani na mwezeshaji ambaye alikuwa ni afisa elimu maalum, ni kwamba nimeelewa na mimi nimekichukulia positive na nitakifikisha kwa wenye uwezo wa kufanyia maamuzi juu ya swala hilo.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha mazingira rafiki ya kujifunzia kwa wanafunzi wenye ulemavu na kuwahimiza wazazi na walezi kuwapeleka watoto wenye ulemavu shuleni ili wapate haki yao ya msingi. Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, nikusihi uendelee kutazama taarifa mbalimbali zinazohusu watu wenye mahitaji maalum. Usisahau kulike na kucomment, lakini vile vile Instagram tunapatikana kwa jina la Sauti Yetu Online TV. Kauli yetu mbiu tunasema Sauti Yetu TV, sisi ndiyo sauti yao. Jina langu Abdara Bakari, kwa heri na asante.